Nikasema inakuwaje hili? Mwambia Mungu inastahili, akasema ndio. Maana wana wangu, watoto wangu, wanafunzi wangu ninaona wanamalizia mwaka, lakini kuna mipango mingi waliokuwa wameipanga katika mwaka huu wa 2020. Sasa peleka neno hili ya kwamba mipango yako sio ya Mungu. Haleluya. Mipango yako ya Mungu sio ya mwanadamu. Haleluya. Ili usije ukajikwaa wakati unapoenda kwenye tathmini ya mwaka ukakuta kuna sehemu nyingi umefeli. Na ni afadhali uingie kwenye tathmini ya mwaka ukikuta umefeli, lakini umeshakutana na neno. Amen. Haleluya. Basi rudia tena vizuri, mwambie jirani yako kwamba somo letu la leo ni mipango yako sio ya Mungu, lakini ni vema kumsikiliza Roho. Amen. Kichwa cha somo, mipango yako sio ya Mungu, ni vema kumsikiliza Mungu. Hebu turudie, mipango yako lakini ni vema. Yes. Amen. Amen. Nafikiri imeeleweka. Na baba, mipango yako, mipango yako umeitaka vizuri. Hebu turudie kwa mama, afu nataka niende. Nasema naomba uelewe somo. Wakati hili somo na tafakari nimesema ni nini? Akanipa ujumbe akasema ni kweli ni muda ambao tunamaliza mwaka, lazima tuende na mipango. Amen. Haleluya. Kwa hiyo anasema mipango yako sio ya Mungu, ni vema kumsikiliza Mungu. Imekaa vizuri. Lakini mwisho wa siku anapoingia kwenye tathmini ya mwaka anakuta amefeli sana, anasema na huyu Mungu kumbe hayupo. Kama ni kweli huyu Mungu yupo, mbona nilimuomba ili hakufanya? Ndio maana nakwambia leo, mipango yako sio ya Mungu, ni vema kusikiliza Mungu. Fungua kitabu. Fungua Mathayo sura ya kwanza. Naomba unisikilize vizuri. Somo tu ni kwa muda mfupi nataka nimalize. Unisikilize vizuri, umetulia. Na nilishasema ili somo likae vizuri na ubarikiwe nalo, usimame vizuri kwenye kichwa cha somo. Hapo ndipo utaelewa. Halafu utasikia Roho Mtakatifu anasema na wewe. Somo ni mipango yako, sio ya Mungu. Ni vyema kumsikiliza Roho. Amen. Tunasoma tujifunze tu pale Mathayo sura ile ya kwanza, tusome mstari wa 18. Nitasoma katika jina la Bwana. Mahali hapo pameandikwa namna hii: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba. Kwaye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimia kumuacha kwa siri. Sema, aliazimia kumuacha kwa siri. Hebu naomba unisikie vizuri. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, ndio? Jaribu lilipotaka kutokea kwa mke wake, alitaka kuyumba kidogo. Biblia inasema akafikiri moyoni, akasema hii hapana, wala sio vizuri. Akaazimia kumuacha kwa siri. Ni kitu gani kimetokea? Na hiyo ndio mpango wa shetani. Huo ndio mpango wa shetani. Ndio maana nimesema tutaendelea kwenye somo. Huo ndio mpango wa shetani. Kwa sababu mpango wa Yusufu tayari ukizama ndani, alikuwa na mpango mzuri kwa yule binti. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wana mipango hata kabla hawajaoa. Anasema katika yule binti nikimwoa nitategemea kupata mtoto wa kike. Amen. Haleluya. Sasa hebu nijiende vizuri na unielewe. Unielewa tu kama mipango yako wala sio ya Mungu. Tunaona Yusufu ameshaweka mpango wa kibinadamu ndani ya moyo wake ya kwamba nitakapo Atakuwa mwanamke. Sasa tunaona mabadiliko yanatokea kabla hawajakaribiana na huyu dada, tayari Yusufu anaonekana yule dada ana mimba. Yesu asifiwe. Tayari Yusufu anaenda kwenye mpango wake wa kibinadamu. Pengine alikuwa ameshawaza ya kwamba nitakapomuoa huyu lazima tu unizalie mtoto wa kike ndio wa kwanza. Jamani, hayo maombi si yapo haya. Tuweke vizuri na tuelewe. Kuna mtu mwingine kabla tu hajaoa anasema hivi, mimi nitakapokuwa nimeoa nahitaji mtoto wa kwanza au wa kike. Watu hao wapo? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine wanasema mimi nitakapooa mtoto wangu wa kwanza awe wa kiume. Sasa ni wewe ndio umechumbia binti, umeshaweka mpango ya kwamba nitakapomwoa tu nimuomba Mungu nianze na wa kike. Halafu kabla hamjakaribiana unamwona yule binti ana mimba. Vipi ule mpango wako utakubalika? Maana mvua aliyempa mimba. Utakubalika? Yusufu anafanya hivi, anamcheki, anamuona tayari mchumba wake ana mimba. Tayari Yusufu anaingia katika chumba cha siri, tayari anaanza kusikia moyoni, huyu lazima nimwache, maana mipango yangu itakamilika, maana aliyempa mimba simjui. Sikiliza vizuri na ikae vizuri somo ili uelewe. Inawezekana umepita katika mambo mengi kabisa na katika mipango mingi ambayo umepanga kabisa, ili usiwe kama Yusufu ukafika mahali ukasema huyu Mungu sio. Lazima usome Biblia na uelewe. Amen. Warumi 12, tusome tu mstari mmoja pale ule wa 3. Mahali hapo kama tumefika pameandikwa namna hii: kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asilie makuu kupita ilivyompasa kunia, basi awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomwagia kila mtu kiasi cha imani. Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu ichukue vizuri na utulie. Paulo anafika Rumi anaeleza vizuri. Anasema ya kwamba sikilizeni, sikilizeni vizuri, kama nilivyoagizwa na kama nilivyopewa neema kumwambia kila mtu, ni vema ni watu wa Rumi, sikiliza ya kwamba kila mmoja apange mipango yake kulingana na jinsi alivyo. Akachukua mfano pale Paulo akaiweka vizuri ya kwamba kama vile Bwana au Mungu alivyoweka vipawa kwa kila mmoja, hivyo hivyo hata katika maisha jaribu kufikiri vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Paulo anaiweka vizuri. Sasa sikiliza mtu wa Mungu nikueleze. Ni kweli mwaka huu ulikuwa umeweka mipango mingi ya kwamba lazima mwaka huu nijenge msausi, lakini lazima mwaka huu ninunue gari, lakini lazima mwaka huu yule mchumba hataniacha, najua tu hataniacha, nitamtega kwa kila njia, atanipitia. Sikiliza, nataka nisikupe wasiwasi wala usiwe na mashaka. Haya yalikuwa ni mawazo ya kibinadamu. Subiri mpango wa Bwana. Amen. Haleluya. Mipango yangu, mipango yangu kuanzia leo hizi, basi mipango ya Mungu isimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kuimba usihangaike, binti kijana, baba usihangaike, hata kuhangaika. Hebu lisome neno na uelewe. Watu wamepitia katika magumu, watu wamepitia katika shida, hakuna jipya. Mimi sizai, mimi sizai, mimi sizai, mimi sizai. Una miaka mingapi? Nina miaka mimi, nina miaka, unajua niko kwenye ndoa, niko kwenye ndoa nina miaka 20, niko kwenye ndoa na miaka 30, niko kwenye ndoa na miaka 40. Sawa. Sawa, hapo kwenye ndoa. Unajifunza wapi wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Hivi injili unaisikia sawa sawa? Haleluya. Wewe unajifunza wapi? Mtu wa Mungu aliyesimama na anayelewa neno atakuyumba. Wewe ndio una miaka 40 kwenye ndoa. Wakina Sara walikuwa na miaka mingapi? Mama yake na Yohana Mbatizaji alikuwa na miaka mingapi kwenye ndoa? Unaijua? Jina la Bwana libarikiwe.
Mimi huu umri nimeufika. Mimi huu ni umri nimeufika. Huu ni umri gani ambao umefika? Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema endeleeni kwa roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, maana hivi vitu vinashindana roho na mwili. Amen. Lakini anasema, nataka leo nikwambie leo, kama ni binti na ni babu unanisikia, anasema kila mtu aongozwaye kwa roho wala hayuko chini tena ya sheria. Sasa sheria inayokusumbua wewe binti, sheria inayokusumbua wewe baba, ya kwamba hapa nilipo nina miaka 18, ndio hapa ndio umri wa kuoa, haukuwa unaongozwa na roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiongozwa na roho hauko chini ya sheria. Amen. Haleluya, haleluya. Lazima utembee na lazima Mungu atakuona tu. Lazima aseme huyu mtu ni mwanangu, wala siwezi kumwacha. Kwa hiyo unapiga hatua na kufuatilia mwenendo wako kwa sababu unaongozwa na roho. Hakuna cha sheria. Mpaka wanafunga ndoa mpaka wana miaka mpaka uso umeshaanza kukunjamana. Huyu Mungu Bwana anaotusali tusali kwa sababu tu moja. Sikiliza. Yule dada sio mfahamu, yule mweupe mweupe, yule mweupe mweupe. Yule mweupe mweupe. Wewe upe mbona ni wengi kanisani? Ni upi wewe unayemsema mweupe? Yule mwingine yule anakaa sauti ya mbele yule. Ameolewa tu juzi. Ifamufunge wa Musa. Na jina tibo hadi na mwana jina mtangie wa Musa na jisaga kati hela wewe ni ashi ye arena kana. Na jina huko. Imana mugabo. Ali hamao bagamba wana bana ibani rupendere umechanganyikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni mipango yako, lakini subiri mipango ya Mungu inakuja kwako, na lazima utembee katika amani. Kama ni magari ni ya kwako, kama ni majumba Mungu alishapanga ni ya kwako. Atakulazimisha wakati. Mungu anaangalia moyo. Ni kweli umeomba, ni sawa, umenia kwa mwaka mzima, nataka nitembelee gari, nataka nitembee, anasema sawa, gari utatembelea, lakini subiri wakati wa Bwana. Amen. Huu sio wakati wako. Nikikupa naona hapa shida itaingia. Tasaliti ndoa, tamsaliti mchumba, inakuwa shida. Kuna watu Mungu tu amewacha katika mazingira haya au katika level fulani ili umtumikie. Anajua akikuinua sana, ameshapima roho yako, akaiona, akikuinua unaanza kuuliza, hivi nguo kali ambayo unaijua kali duniani, tena ile ingine kali, wanakuambia nguo kali ni zile za kishetani, hiyo hiyo si unazo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wewe lazima usimame vizuri katika andiko ya kwamba mawazo yako wala sio ya Mungu. Kwa hiyo hata kama mwaka huu ulikuwa umepanga mipango mingi lakini haikukamilika, mpendwa, subiri wakati wa Bwana, wala usihangaike, wala usiwe na mashaka. Lazima utembee katika Biblia, na ukitembea katika Biblia hakuna wazo la kukusumbua, maana kila jambo liko kwenye Biblia. Amen. Wewe sio wa kwanza kukosa mtoto, na wala wewe sio wa kwanza kukosa mchumba, wala wewe sio wa kwanza kukataliwa. Watu walishakataliwa wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, nasema libarikiwe. Amen.